Vizuri, nitaacha kukuhudumia.
Ndiyo.
Hii ni neema. Unaona watu walioko hapa, wengine wako kule nje, lakini ni wewe tu. Ukileta uzembe nitakuacha, lakini Mungu ananionyesha kuna kitu sio kizuri kinaitafuta familia yenu, kibaya sana. Una umri mdogo, lakini sasa hivi naomba akili yako iwe kama ya mtu mzima. Ngoja nikwambie jambo, nikuulize swali, nikuulize swali.
Ndiyo.
Mimi hapa Inawaka TV, nikuulize swali, utalijibu?
Ndiyo.
Tulishawahi kukaa na wewe tukaongea?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Una simu?
Hapana.
Kwa hiyo hatujawahi kukaa tukaongea na wewe.
Ndiyo.
Nilishafika kwenu?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Tarehe 15 mwezi wa 3 2023 saa 3:30 usiku kilitokea kitu gani?
Kaka yangu alikatwa na radi.
Anaitwa Samueli,
Ndiyo.
hajafa. Mwamba wenye kwako maji yana damu. Jifiche kwa Yesu yaliyo toka unisa. Kijana naona anateseka sana na anauza duka la kichawi, kwa sababu alikuwa na duka, alikuwa na duka.
Ndiyo. Ndiyo, alikuwa na duka.
Nyota yake ya kuuza sana sana sana, wachawi waliipenda wakambeba. Namwona anauza duka chini ya bahari, duka la nyota chini ya bahari, mpaka nasikia machozi. Nikungo na kwenda kwenda niku po mbinguni na kuna kuona enzini roho yangu nayo rahani. Elekeza mkono wako huku, sema: Bwana Yesu, nakataa vifo vya kipepo, naweka wakfu roho yangu kwako, mwili wangu kwako, hautaguswa kwa matumizi ya kichawi. Sitateseka chini ya wachawi maisha yangu yote na kizazi changu chote. Ninakomboa kwa damu ya mwana-kondoo hata wote waliotekwa wakabebwa kichawi. Natuma damu ya Yesu popote walipo. Kile kifo cha kutatanisha ninakuja kinyume nacho leo. Ninavunja ule mpango na nguvu inayowashikilia wale waliowashikilia. Kuanzia sasa natuma nguvu kutoka mbinguni, kimbunga cha moto kishuke kwenye madhabahu zao zinazowashikilia wafu, zinazowashikilia wale watu wanaotumikishwa na kuzimu, ambao tunajua walishakufa lakini kumbe wako hai. Ninakataa huo mpango kwa jina la Yesu Kristo.